Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Nitamuomba kidogo Imamu wa Masjid Fatima dakika mbili tu asalimie.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika pia kuwashukuru wasimamizi wa shughuli hii akiwemo shemeji yangu hapa kama alivyokuambieni, na ni hakika ni kweli. Lakini pia kubwa zaidi kuwashukuru ninyi Waislamu wenzangu mlioitikia wito huu na kuja kushuhudilia ufunguzi wa shiar min sha'airillahi subhana au min sha'airi lislam, alama miongoni mwa alama kubwa za dini yetu ya Uislamu au za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mimi maneno yangu mafupi sana, na maneno haya nitayaelekeza kwa waumini wa eneo hili, hasa viongozi wa msikiti huu, Jumuiya Al-Firdaus Al-Khairiyya. Wao wamemaliza jukumu lao, kadhalika wale ambao walikuwa wakati baina ya jumuiya hii, kadhalika na waumini wa eneo hili, na wao pia wamejivua katika dhima hii. Hivyo nini nachotaka kukisema? Ittaqullaha fil amanati allati fi a'naqikum al'an, muogopeni Allah sana katika amana ambayo iko katika shingo zenu hivi sasa. Amana yenyewe ni kuusimamia msikiti huu. Tukisema kuusimamia ni neno ambalo chini yake kuna mambo mengi sana ambayo yameelezwa toka nimefika hapa. Naona walillahi alhamdu, niwashukuru mashehe wote wale ambao sikuwako na mpaka wakati nimeingia hapa wanahimiza suala hilo hilo. Kiuhalisia hili ni jambo ambalo kana ghaira mutawaqqa, lilikuwa si lenye kutarajiwa kwamba kama litatokea, na hata tukiwauliza viongozi wa hapa na waumini wa hapa hawakutarajia kama itatokea sura hii ambayo iko machoni mwetu hivi sasa. Hili litoshe kuigiliza maneno aliyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallama Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Siku moja, kwa haraka haraka, nimepewa dakika mbili tu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka nyumbani kwake Kilichomtoa nyumbani kwake ni kitu ambacho cha masikitiko, Muislamu atakuwa ujifunze, ni njaa. Alipofika njiani akakutana na Abu Bakar na Umar, akawauliza, ma akhrajakuma min buyutikuma, ni kitu gani kilichokutoeni majumbani mwenu hivi sasa? Wakasema aljuu ya Rasulullah, ni njaa, Mtume wa Allah. Mtume akawaambia, na kuwapieni kwa Allah, na mimi kimenitoa nyumbani kwangu kile ambacho kimekutoeni ninyi, kwa maana sote kimetutoa majumbani mwetu njaa. Wakaondoka mpaka wakaenda katika nyumba ya bwana mmoja katika wenyeji wa Madina. Walipofika nyumbani hawakumkuta yule bwana, wakamkuta mkewe. Walipofika pale nyumbani, Mtume akauliza, na ndio taratibu za Uislamu, tumemfuata bwana fulani, tumemkuta mkewe, hatuwezi kuingia nyumbani kwake mpaka tuulize. Yule bwana alikuwa ameenda kutafuta maji ya kunywa, kwa sababu katika mji wa Madina kulikuwa kuna maji ya chumvi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji ambayo hayana chumvi kwa ajili ya kunywa. Baada ya muda kidogo, yule bwana akarudi. Alipofika nyumbani akasema, ninaapa kwa Allah, hakuna mtu mwenye wageni watukufu hivi leo kama mimi. Haya ni maneno anayosema nani? Sahaba. Akaondoka akaenda akaja na idhku. Idhku katika lugha ya Kiarabu na sisi Kiswahili tunajua ni mkungu. Mkungu ima inaweza kuwa wa ndizi, wa tende na mfano wa hivyo. Ule mkungu ni tende ambayo ilikuwa na aina tatu za tende. Ipo ambayo ilikuwa imeiva, ipo ambayo ilikuwa na njano, ipo ni nyekundu kama tunavyojua. Akawaletea pale, kisha akachukua kisu akaenda kuchinja mmoja kati ya wanyama wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule bwana anaenda, kwa sababu anafahamu pupa yake na mapenzi yake kwake, akamwambia iyaka walhaluba, usije ukatuchinjia yule mnyama ambaye unamtegemea kwenye maziwa bwana, wewe tuchinjie tu yoyote. Kweli yule bwana akaenda akamchukua mnyama akamchinja. Baada ya kumchinja kikaandaliwa chakula, wakala wakanywa kama masahaba wanavyoeleza. Kisha hili neno la mwisho ndilo ninalotaka waumini wa eneo hili walizingatie, na wanawachuoni wanasema nini kwenye neno hili. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba zake, wallahi nakuapieni kwa Allah, mtaulizwa kuhusiana na neema hii. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Ni kipande katika hadithi, lakini muktabasun min alaya, kimenyambuliwa kutolewa katika nini? Katika aya. Ndugu zanguni, kwa nini Mtume aliwaambia maneno haya? Kwa sababu Abu Bakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallama hawakutegemea kwamba wametoka na njaa alafu watarudi na shibe ambayo wamerudi nayo majumbani mwao. Shibe walioipata, kwanza wamekula vyakula takriban vya aina vingapi? Vinne, kinywaji ambacho hawakutegemea. Hivyo nawaambia waumini wa msikiti huu, ni kweli tulikuwa tuna kilio kikubwa, lakini hatukutegemea kama tutaupata msikiti kama huu wenye sura kama hii. Huenda Sheikh Fikiri na wenzake walikuwa wanategemea tutapata msikiti, lakini si katika sura hii, na ndio uhalisia. Huwa mtu akiwa ana shida huwa hategemei kupata chenye daraja ya juu. Tutaulizwa kuhusiana na neema hii. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina liahsani, na awabariki ndugu zetu waliojitolea jambo hili na kutoa mali zao, nguvu zao, Sheikh Saleh na grupu lake na kundi lake na Waislamu wote kwa ujumla waliotoa nguvu za kipesa na hali zao, lakini pia tuliacha majukumu kuja kushuhudia jambo hili, na sote ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jukumu hili ambalo wenzetu wamelitekeleza. Ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Asante. Amin, amin.
Hii ni Mtoro TV.